Tena sasa naomba nimwite Mheshimiwa DC, karibu.
Mgeni rasmi Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Baba yetu Askofu Edward Mapunda, ndugu zangu mapadri, wakili wa Baba Askofu Padri Limo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu, ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, kabla sisi hatujaleta salamu za wilaya, nikuombe kwa ruhusa yako nimkaribishe mbunge wetu wa Singida Mashariki ambaye yeye pia ni diwani lakini ndiye mwakilishi wa wananchi ambao ndio walengwa wa mradi huu, aweze kuzungumza machache. Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Jubilei Singida, umoja na mapendo. Mheshimiwa Mwadham Polycarp Pengo, Askofu mstaafu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi na mimi pamoja na ujanja wangu wote, leo ni mara ya kwanza kukutana na wewe na kukupa mkono. Ni baraka kubwa sana. Wanajua hao ndugu zangu mimi ni mjanja mjanja sana kwenye mambo ya mahusiano na watu, lakini kwa hili la leo umenipa baraka kubwa sana. Asante sana baba. Kufika kwenye ardhi ya Makiungu tulikozaliwa, umetupa baraka kubwa, ni kwetu ni alama. Hatutasahau. Na kwa hakika Mungu aendelee kukupa afya njema. Wewe ni amani, wewe ni upendo, wewe ni mtu mwema sana. Tunakutakia maisha mema. Baba Askofu wetu wa jimbo la Singida, Baba Askofu Edward Mapunda, mlezi wetu ambaye upo nasi kwa siku zote, na hata tunayoyaona leo ni matunda yako. Tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 tulikuwa wote wakati tunakabidhiwa hii hospitali. Ukaniambia, mbunge tunafanyaje? Tukawa tunajadili namna angalau hata kuboresha mochwari. Mochwari kachumba kadogo tu. Ujue namna ambavyo tulikuwa tumetindikiwa. Lakini kwa upendo wa Mungu leo ni hospitali kubwa kabisa. Tumpigie makofi mengi Baba Askofu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter Serukamba, mapadri wote ambao mko hapa pamoja na wakili wa askofu Father Francis Limo, kipekee kabisa mkurugenzi wa hospitali hii Father Alessandro. Father Alessandro huyu mimi nimekutana naye Makete akiwa anasimamia hospitali ya Makonda, Ikonda. Maneno yake ni haya haya ya kutia moyo watu. Na nitasema neno alilolisema siku amekuja rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, akija kutembelea kufanya ziara. Mheshimiwa Kikwete akasema, hospitali nzuri sana. Kwa nini hiyo kujenga Dar es Salaam? Father Sandro akajibu kwa ujasiri, hata huku Ikonda wako wanadamu pia. Kwa wakati leo unafanya haya, ninakumbuka maneno yako, na kweli wewe Mungu atakubariki sana. Tumpigie makofi mengi Father Sandro. Nilikuwa Makete kule nimefanya kazi, kwa kweli hospitali ilikuwa nzuri sana, na hata sasa ameiacha pazuri. Kwa hiyo utume wake unasambaa. Alifanya Ikonda, sasa yuko Makiungu. Kwa kweli sisi tunafarijika sana. Tuendelee kumtumia kwani ni mtu mwema sana. Ndugu zanguni viongozi wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zanguni wana Ikungi wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhamu mgeni rasmi, mimi nisiwe na maneno mengi, lakini niseme mimi nafarijika sana hospitali hii leo kuboreshwa. Tarehe 11 ya mwezi huu nilifanya ziara kwenye eneo hili. Father Sandro alinitembeza, nikaangalia uboreshaji wa hospitali hii.
Kwa hakika nilipata faraja kwa sababu tumeenda kupata ukombozi kwenye sekta ya afya. Tatizo sio fedha, tatizo huduma. Mtu anaweza akawa na fedha nyingi, huduma anaipata wapi? Kwa leo hii kwa gharama nafuu watu wetu watafanyiwa huduma hapa hapa. Nilikuwa naambiwa ugonjwa wa goita kwamba ulikuwa unaweza ukachajiwa hata 800,000, lakini hapa inaweza kuwa 110,000 tu. Nilishangaa. Kwa ndio maana nasema ni ukombozi mkubwa, na kwenye hili tupongeze sana Kanisa Katoliki kwa namna mnavyoshirikiana na wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali ikiwemo afya, kwani ni ukombozi mkubwa sana. Kwa hiyo kama mbunge nitaendelea kushirikiana nanyi. Nilisikia hoja yenu na mmeisema leo tena kwamba ili huduma zingine ziendelee lazima tupate iwe referral hospital hii, kwa maana ya kwamba baadhi ya huduma hamtazifanya mkiwa kwenye level ya wilaya. Mimi pamoja na mkuu wa wilaya tulishazungumza na nimeshaanza kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Afya, na nitakapoenda bungeni itakuwa ni hoja yangu ya kwanza kwamba hospitali hii ipangizwe hadhi. Na kwa sababu mkuu wa mkoa tuliye naye ni mtu mwema na anaweza kufanya kazi na sisi vizuri, na mimi amekuwa mbunge pale Dodoma, anajua namna ambavyo tutashiriki. Naomba tu ni hili nimtwishe, wakati mimi napigana huku na wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa nisaidie, kwa sababu utakuwa unaeleza jambo ambalo liko hapa na linahitaji, kwa sababu nchi nzima watu watakuja hapa. Kwa mwisho ambalo nataka nihakikishe ni kwamba huduma hizi zikiboreshwa zitapunguza sana gharama za watu wetu na zitapunguza riski ya maisha. Kwa maana yake ulipotaja hata Biblia inavyoeleza namna ya kuokoa watu, kwetu sisi tumepata faraja sana. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie nitakuwa bega kwa bega kama tulivyoanza, tulivyoombwa na kanisa kupitia Baba Askofu kwamba wanataka kuboresha hii hospitali. Kukawa kuna eneo liko hapa ambalo ni miliki ya Chama cha Mapinduzi. Tuliposhirikiana na viongozi wa tawi, kata, wilaya, mkoa na taifa, waliridhia tupanue eneo hili ili hospitali yetu ijengwe. Kwa hiyo ushirikiano ule ule tutaendelea nao, wala hatutarudi nyuma. Pale mnapoona kuna jambo lolote, tupigeni hodi, sisi tuko tayari kushirikiana nanyi ili wananchi wetu waweze kupata huduma iliyo bora zaidi. Lakini la mwisho ambalo ni muhimu ni swala la barabara. Barabara hii ya Singida, Makiungu hapa, Misugha kwenda mpaka kule Tanga Handeni, mwaka huu wa fedha imeshatengewa fedha, itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa ile changamoto ambayo tulikuwa tunaisema kwa miaka mingi sasa inaenda kuisha. Mheshimiwa Rais amekubali kujenga barabara yote kilomita 460 itajengwa sasa, itaondoa tatizo la miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa inatusumbua eneo hili. Hata Baba Mwadham Polycarp Pengo ukija wakati ujao, mwaka mmoja ujao, utakupita hapa kwa lami tena, utahangaika na mashimo ambayo umeyaona leo. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Jubilei Singida, umoja na mapendo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, tukushukuru Mheshimiwa Mbunge